Kwingineko, vijana wanaosaidiana na maafisa wa shirika la wanyamapori KWS kulinda na kuhifadhi wanyama katika kaunti ya Lamu wamepongezwa kwa juhudi zao za kutunza mazingira ya baharini. Maskauti 100 kutoka kaunti ya Lamu wametumwa maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo kusaidia maafisa wa KWS kuhifadhi wanyamapori.
Vijana 100 waliosajiliwa ili kusaidiana na maafisa wa wanyamapori kaunti ya Lamu ili kuhifadhi wanyamapori sawa na wanyama baharini wamesafirishwa katika maeneo mbalimbali tangu mwezi Januari ili kuendeleza shughuli hii ya kusaidiana na maafisa wa KWS. Na leo hii basi tuko katika eneo la Mkokoni, kambi ya Kiunga Marine Reserve ya hifadhi ya wanyamapori na baharini, ili kuweza kuzungumza na vijana wale ambao ni zaidi ya 20 wamekita kambi katika eneo hili. Tutaweza kujadiliana nao kujua mradi huu umewasaidia vipi na pia maafisa wa KWS.
Kazi iliyopata huku ilipokuja ni mambo ya beach patrol, mambo na sea turtle. Nimepata faida nyingi sana. Aliko sijui aina ya kasa ni kasa gani, kuna kila aina ya kasa, pia kuna mtoro pia kasa anavyotembea. Hata watu sasa wakienda kwa bahari usema ni gari na si gari, pengine ni kasa ndio anatembea. Tunajua matembezi ya kasa na kasa wanavyozaa na wanavyo behave pale kwa bahari. Na pia kasa ni kama mtu ambaye hataki ma stress. Iwe beach imesafika vizuri, hakuna mawe, hakuna plastic. Hata zile plastic zikiwa kwa bahari inasababisha mambo madhara fulani kwa samaki ama kitu fulani. Na pia kwa bahari kuna manyasi, au manyasi si kwamba imekaa kwa sababu ya samaki. Manyasi yamekaa, kuna wanyama wengine wanakula kama kasa, kuna manyasi wanakula na samaki nao wanazaliwa. Alafu pia tuseme mambo na msimu ya hii weather, kuna msimu mwingine mambo ya kasa, kuna wengine mambo sijui samaki fulani, kuna msimu mwingine mambo na tafi. Na hiyo msimu utegemea na jua ama na mvua.
Kwa mfano wale wanyama ambao walikuwa wanasumbua jamii, wale tunaita problem animal katika mashamba zao, ripoti zingine hatukuwa tunapata, lakini tangu tupate hawa vijana wakitembea huko nje wanatuletea ripoti za wale wanyama na sehemu ambao wale wanyama wanapita na sehemu ambazo wanaharibu mashamba na mifugo ya wanakijiji. Pia ukiangalia kwa ufuo, wameweza kusafisha ufuo sehemu kubwa sana. Nikiangalia kwa takwimu zaidi ya karibu kilomita 10 ya hii ufuo wetu wa Kiunga wameweza kufanya usafi pale, na pia zile ripoti za kasa ambazo wameweza kuleta huu mwaka peke yake tumepata zaidi ya nest 100, na hizi nest zote ni kulingana na juhudi ya hawa vijana ukikompea na mwaka uliopita ambao tulikuwa na nest 60 peke yake.
Kutokana na ujuzi ambao nimepata kutoka Februari mpaka sasa hii, nikifika nyumbani naweza waelezea wale wenzangu kuhusu ile plastic ambayo yatupatupa baharini ovyo, sababu ile plastic ni kitu samaki akikula inamwathiri kwa tumbo. Tunaomba serikali huu mradi watuongezee na ikiwezekana pia watuandike permanent, sababu inatusaidia sana.
Hii uamuzi wa kuweka hii budget ya kuweza kuajiri our youth under hii scout program under ya stimulus ilikuwa ni maono mazuri na imeweza kusaidia kwa sababu wale youth ambao walikuwa hawana kazi wakizunguka wameweza kusaidika, na pia imepunguza pia mizigo kwa famili zao, kwa sababu wakati walikuwa hawana kazi walikuwa wakitegemea family kila kitu. Leo hata kama ile pesa wanapata ni kidogo, lakini inaweza kuwasaidia wao na kusaidia famili zao, na pia imepunguza kuzurura kwa wale youth, na pia kuweza kujiunga katika zile grupu mbaya na kujiunga katika mambo ya madrugs. So saizi wamekuwa busy na wanapata at least kile kiinua mgongo kuweza kuwasaidia katika maisha yao.
Na ni kauli tulizozisikia kwa vijana hawa pamoja na maafisa wa KWS wakishinikiza serikali kuona kwamba mradi huu wa vijana kuendelea kusaidia na maafisa wa wanyamapori unaendelezwa, kwani vijana wengi tu wameweza kupata ajira, wamesafisha mazingira na pia viumbe vya bahari ikiwemo samaki na kasa vimeweza kuongezeka kutokana na vijana hawa kuendelea kusaidiana na maafisa wa wanyamapori. Kwako studio.